Okay, sasa hivi nikuulize, wewe ni best yangu, si ndio? Like ni real friend. Like tuko tu na ile bond fulani ya ubeshte. Then inafika point labda mimi niko na feeling yako, si ndio? Una feel juu si ni mabeshte. Nikuombe mechi, hii story ishe na unipe tu tugonge ishe ama nikukatie tuanze kudate.
Huyu jamani kama naomba indirect.
Ah, tulie tu.
Lakini ako right.
Kuna ile hutaki tuvunje friendship ama unataka bond ikuwe strong.
Unajua, by the way, unajua most of the times ukikatia best yako, wewe inaharibu umoja.
Relationship.
Sasa tuonyeshane tu itabidi.
Swali ilikuwa ya huyu lakini usinionyeshe.
Sijasema. Mimi sifanyi forex.
Una feel aje?
Si ni mabeshte, si ndio?
Eh.
So kama sisi ni mabeshte, mbona tukulani na sisi ni mabeshte? Unajua niko na mpoa.
Exactly.
Mbona
Si
Upati point
uniombe
ndio?
yangu.
Pia mimi niko na mpoa.
Eh, hadi mimi niko naye.
Sijasema sina.
Nimesema tu ni ile ulikuja kwangu umevaa skati inaonekana mpaka ndani
As in,
Hakuna kitu kaa hiyo.
nikakutamani jamani.
Siwezi kukupea.
as in
In what reason nikupea?
Hey, jamani.
nakwanga nimekuona tu wewe ni peng, as in
Sasa
Hakuna kitu kaa hiyo,
umenimaliza.
ona, in short, ona
siwezi na siwezi.
Ukisha
ukuje kwa boy, umeenda kwa boy, umechill tu ile ya kuchill kuchill, alafu maybe you are watching a movie, then movie ilikuwa somehow touching nini na nini.
Yeah.
Huyo boy akianza kukushika utampea?
Sitampea.
Ai, kwani nyinyi mko na feeling gani bwana?
Kwani nyinyi mjui kushikana?
Tupigane.
Bana, nini kina nani huku nje?
Tupigane, siwezi.
Hujashikwa vizuri basi.
Ah.
Waja kukanda kanda.
Eh, ni kama
Ah.
napigia
Kuna watu tuko na magic fingers.
kuna movie 365 Days inaanza tu hivi, bwana harusi amechapa bibi harusi kwa meza tu, pa amemtandika hapo hivi.
Uko tu juu ya ndege tu wamekufunga pingu wanakuchuna chuna mahali pengine.
Hapa nikipitiza mkono hivi nishikeshike hivi kidogo, utaki jameni, nisijifurahishe.
Sasa basi tunaweza cuddle kama Mori.
Hakuna.
Wa.
Ah, sasa tutakuwa nini mabesti?
Eh,
Naharibu Mori.
Ya kusaidiana tu.
Aje tutasaidia sisi ndio hiyo ndio usaidizi
Tunaweza saidiana hiyo.
Kwani wewe
tunaona.
Hiyo hatuwezi tu
sikusaidiana?
Ah, sawa
kusaidiana,
Baridi
basi tusaidie 5,000.
kusaidiana.
Baridi.
5,000 sahi.
Eh, thank you.
Oh, ona, tunaona uwezi na kuna yenye iko tu ni unipe tu.
Ni hiyo tu. Manzi yangu ako Mombasa.
Hiyo tuachane.
Manzi yangu mcheki.
Wa.
Manzi yangu ako Mombasa, boy
Wow.
Friendship.
wako ako Europe.
Friendship. Yeah.
Unajua unafikiri Kidi anaongea kumbe Kidi anaomba mechi indirect.
Sisi tunajua.
Eh, wa. Lakini ona, lakini na confess.
Manzi ngoja, boy wako ako Nairobi ama ako Mombasa pia manzi yangu ako Nairobi ama ako Mombasa. Tuko as in, ai manze pia economy ni ngumu huko nje. Fare kufika huko kurudi ni ngumu. Baridi, weather, mvua bana. El Nino inaanza.
Hakuna kitu.
Alafu usikie, people have feelings.
Nipe tu.
Sawa.
Unaongea na emotions, tulia ndugu yangu, tulia.
Tunakuja najaribu
Sikia, sikia.
Tulia.
kuexplain mpaka apeane.
Uko na emotions.
Najaribu kuexplainia mpaka apeane.
Achia Kidi. Achia Kidi aongee.
Uko na emotions
Kidi unasema aje?
Nakutetea. Haya.
lakini ona, acha ni confess. Unakaanga poa.
Aya.
Live on camera.
Hello.
Manzi yake, manzi ya huyo umeona hiyo.
Live. Una shout. Hiyo part una shout. Tulia tu, peleke simu.
Lakini unajua uzuri inakwanga
Wewe unataka niuliwe? Unataka niuliwe?
hawezi
We'll discuss of that.
Sitaki kuuliwa.
uliwa, hawezi uliwa.
Hey, we. Hey,
Refresh.
Na nani?
sahi. Sahi.
Wa.
Na nani anakuua, boy wako ama demu yake?
Na. Wa.
Dem yake.
Mimi niko sawa, ona.
Demu yake hawezi kupiga.
Mimi niko mimi naongelea, ona kwani ni
Juu boy wangu hizi ni juu amecomment.
ai ni sawa.
Anakomea.
Eh.
Oja hapa ni kama nimesha win
Uko na boy?
Eh, mimi niko na boy.
jackpot. Ona venye unaomba mko hivyo. Hii podcast kisha tunaenda hivi.
Sasa kwani nakaa mwenye ana boy? Niko nayo.
Lakini si mi I can try something.
Niko na boy. No. Hakuna kitu kaa hiyo.
Eh, acha tuongelee, usiniaibishe kwa kamera jamii.
Umesema unapenda msee umesema unapenda msee mwenye anakupea do.
Mimi naweza omba tu mechi.
Mm.
Ndio. So, sahi boys wako tuseme sahi ana work. Ganji ina flow. Then shetani tu bahati mbaya ni example. Sijasema it happen.
God forbid.
Apoteze job. So hiyo ability ya kuinvest kwako iishe.
Niishe.
Utatafuta mtu mwingine.
Sitatafuta.
Haya, mimi nimekuja hapo hivyo na D-Max 2022 version.
Na pesa. Ai, unapiga tu kona hivi.
Sha. Nakufanya nakuuliza what do you want to eat?
Say my name baby.
Siachi boy wangu.
Eh?
Siachi boy wangu.
Lakini unaweza maintain tu bado na mimi.
Eh, eh.
Si ndio umecheat?
Si umechi.
Si umekubali umecheat?
Nafaa unaninyima friendly, onu dem.
Kidi amelia hiyo friendly.
Ai, ndio hii nimeipa.
Hadi ameiva.
Nilikwambia nakuombea, trust the process.
Ai.
Yes, ndio bro code.
Umenisaidia lakini haya.
Hiyo ndio bro code. Hiyo ndio bro code.
Ai, kumbe ni kitu tu mimi nitafute pesa.
Kwa hiyo.
Una invest tu kidogo kushinda the current investor.
Ai.
Shares unapewa mingi kushinda yeye. Yes, anaanza kuambiwa kidogo niko busy, nitakupigia.
Lakini man,
Ona big baba. Wewe sasa hizi uko hivi, Uko na mama, si ndio? Dem tu fulani ulimtoa ushago hivi ka.
Haya, manzi yangu sio ushago.
Tulia.
Lakini hapo ushago, manzi yangu na ushago.
Kata. Dem yako umemtoa tu hivi. Ah, ni hard working nyumbani, wazazi wake wanamjua.
Hadi issue hadi huku pia ni
Umepiga piga na yeye maisha kitu kama miaka 5, umemaliza college, uko sawa. Haujulikani, hakuna mtu anakujua, unaona? Umetulia tulia tu hivi, Amber Ray amekupigia simu. Celeb celeb tu dem celeb celeb hivi amekwambia,
Ungemwambia alishaka nini, maybe angelewa better.
I want to maintain you.
Asi ametumia bare ikanikasirisha. Ungesema Nikita Kering.
Hey.
Wewe angesema tu alishaka nini?
Hata na alisheka nini, hapana.
Aya, sawa.
Nikita Kering.
Sawa, Nikita Kering amekupigia, si ndio? Kumbuka huyu mama umemalizana naye 5 years. Mumesukuma sukuma kwa bed sitter.
Ndio inakaa fiction.
So, alafu amekupigia like unaona wewe na dem, huyu dem mwenye uko naye, mko tu good, kila kitu ina run fit. Unaona? Hadi ndo ama hata ndo hiyo saa mko tu na yeye ndo kwanza yeye ndo ametoka kukubaia ka kitu ka 50 hivi. Unaona unaburudika tu kwa nyumba.
5 years na bado mnapeana vitu za 50.
Ai.
Kwani progress kwa hiyo
I make progress.
Kwani nikuulize swali.
You're dating the wrong girl. Una date wrong. Kama una date them na unaona ugrow,
Nikuulize swali.
Au grow
Nikuulize swali.
toka.
toka.
Kwani ona yogurt for example vile unakaa hivi. So yogurt umekuwa umeishi naye sana, yogurt ipande bei juu umeishi naye.
So unajua mimi kenye naweza sema aje sasa,
And basi you got 5 liters.
Wa.
like hata ukikuja umoke maybe anytime soon, alafu umekuwa na ule dem amekuwa akikusupport hapo uanze hiyo journey, au umwache, despite hata kama unaweza kuwa maybe una cheat or something, wewe cheat tu, lakini tu make sure akona life fit, umpe kila kitu, lakini unaona So mi
Au simwache. We cheat tu. Mika dem amenishikilia nikiwa nimesota.
Mimi sina,
Ah, tuna maintain tu, tunakucheza tu chini ya maji.
alafu unaona mimi na huyo demu usinicheze. Juu nasema hiyo wakati uko na ganji, unatafuta tu bunduki, unaweka kwa meza ndio hii. Unamwambia I'm giving you everything. Kama ni pesa nakupatia kila kitu ukitaka, you have it. Nini utafanya uende unicheat? Kama ni mechi ukinitafuta nitakupea. Sasa na tatizo namwambia
Sasa mbona kuja na bunduki juu ya mwanamke?
mbona ucheat?
Ah, ya cheat tu.
Ukicheat. Bro. Unajua tena kukucheat venye nauma.
Lakini sasa akicheat aende tu.
Lakini wewe naye Nikita Kering amekupigia amekwambia I want to maintain you na nataka nikuweke social media kila mahali, you are my man.
Itabidi manzi yangu, itabidi niongee na manzi yangu tu atulie tu.
Tufanye harusi. Uongee nini? Hakuna msichana mwenye mjinga hiyo design.
Ah, sasa shida ni ule Nikita Kering bwana.
Sasa umesema
Ai.
Unajua umesema hivyo nikakumbuka mentor wangu Patelo na D.
aje
Hiyo relationship jamani, mimi nanibamba tu. So naweza taka pia mimi love iko hivyo Patelo na D. Unaiona aje?
Lakini nisiwadanganye, niko na vida fulani hapa hivi. Campus love bana. Kijana lidunga demo hapa hivi.
Yaani nielewe.
Chapa kiss. Uliona, si ndio? Ilikuwa like ilikuwa deadly.
Ilikuwa
Hey.
Napasuliwa hapa.
Boys ndo alichapa dem.
Eh,
Kisu.
Hadi mimi niko kwa hiyo point.
Because of cheating.
Sasa hiyo ndio ile
Huh?
eh, hapana, mimi sipo.
Eh?
na alikuwa amekubali kukupea.
Wewe na
This man is a toxic man.
Ameharibu. Ameharibu, alikuwa ameshapewa, alikuwa ashampea virtually.
But mi kitu naweza sema, as long as msee you are dating someone, usikuwe that unakuwa that toxic yenye unakuja unataka kupiga mtu ama kumdunga kisu, that's bad.
As in
Unaona? Like we respect tu ule msee, like akicheat wacha aoka wai hakuwa anakudeserve, unaona?
last time niliongelea story ya toxicity, madem kadhaa wakaingia DM kuniuliza, "Why are you toxic? Why are you?" Sikuwa namaanisha toxicity ya kwenda kupiga dem. Nilikuwa namaanisha toxicity ya usikuwe mpumbavu kama Caspian, ati unasikiza James Arthur, sijui watu wa gani hao. Sikiza Wakadinali bwana, msichana akitoka aende.
Na unajua ni
Siku date hiyo dem.
Avoid those people.
No, no.
Will date your vagina. Hiyo ndio toxicity. As in, itakupea ile
Lakini
ona
mentality ya hata dem akikuwa to break.
umekuja
Nilikuwa nisha
unaona,
ushaona, you saw it coming. So acha nikuulize, acha niulize Faith swali. Sasa Faith, you are dating with someone, si ndio? Wakati ushaachana na huyo mtu, will you go like unaanza kuongelea huyo msee ama
huyo kijana anaenda perform.
Siwezi.
anaenda perform? Na imagine mtu anasema anaenda perform ni mtu amekaa naye amedate naye 5 years.
Ati huyo boy ati alikuwa anachapa hivi kidogo inakufa analala.
Bas. But mimi najua one thing about these women, like au watu wenye wakiamua kukuharibia jina wanaweza kuharibia jina. Anaweza enda tu aseme anything about you.
Acha nisiongee.
Unaona?
lakini
Caspian, najua kitu nimetaka kuongea lakini acha nisiongee.
Hebu sema.
mimi acha niwaambie tu. Unaona Casper? Mimi na kusema tu kweli, siwezi danganya. Unaona wewe si Casper niko najua dem.
Wewe ndio ulikuwa umemwanika jamani.
Unaona?
Msichana wa penye huko tafadhali. Your boy is really
Unaandika why?
Unaona?
looking for you.
Acha nikwambie ukweli.
Ah.
Unaona? Big Baba sikudanganyi. Nilikuwa nimetekwa vibaya sana. Unge ni advice. Unaona? But mimi na feeling udem penye yako. Mungu shetani amlambe tu haga juu.
Amen.
This is a boyfriend.
Nime ushaisimu.
Eh?
I mean siwezi danganya.
Mbona ni sim?
Ah, mimi nimewahi wacha kudanganya bwana.
Sikia. Sikia mimi nikwambie.
Mimi
Tangu ni heartbreak iwe na my first love. Siku hizi si sim.
bana manzi na date bwana, niliishi DM bwana.
Sasa ndio mimi nakwambia.
Hiyo time alikuwa na date.
Na mnasimpia kina nani?
Tulia, ina depend on msichana anakaa.
Eh. Ina depend na
Bro.
Bana, wewe hujai mark dem hadi ukalia tu DM, hey.
mimi acha nisiwafungulie DM yangu.
Can we just talk?
Unaona dem? Niongeleshe wa
Tufungulie tu tusome.
Useme.
itakuwa mbaya. Unaona unatuma paragraph, unamwambia how you feeling.
Mm.
Like mwenyewe ameamua tu. Si nilikwambia story ya wazazi, so wakamwambia aachane na mimi nini.
Mm.
So the girl aka get in, sijui pia mwenyewe ampata mtu mwingine ama. So ile
Na wewe pia umepata mtu mwingine hapo.
Obviously hata na
tulia bana. So mimi na like nikaa hapo hivyo na text, una text paragraph mrefu bro. Like unamwambia hadi unaanza kumkumbusha, kumbuka tukifanya hivi, kumbuka tukifanya hivi. Unajua kitu anakujibu?
Mhm.
Okay. Bro nililia juu. Hadi napigia mokoro naambia mimi hapa hivi mtakujia maiti. Deadly.
Wow.
Ilikuwa mbaya design.
So you loved her very much.
Hey, sikupenda like vibaya.
and he loved other people.
Uh-huh.
Like anajua vibaya sana.
So tuseme like uliingia kwa another relationship ku get over her ama how are things going?
Hadi data mfikia. Hiyo story achana na hiyo, sitaongelea kwa kamera.
Mm.
But ni mbaya hiyo design. Like mimi unaona mimi na feeling hii.
Mpaka unataka kulia bro. Ah, hauna nini tumpe hapa mzee machozi.
Ona, mimi na feel nafikanga point nyingine, naona ukiingianga kwa love.
Mhm.
Okay, saizi mimi the version of me saizi ile part ya ukiingia kwa love usiinvest.
Mhm.
Kana umse juu amomoka na wewe.
Mhm.
Juu anytime umse atakutoka. Cause mimi nikikaa chini ni imagine tulikuwa tunaongea na dem na plans. Ni kitu yenyewe imagine inaweza toka hivyo.
Speaking of that, nimekuwa
Invest, usisikie, invest in yourself. Utakutafuta.
For real.
that's true.
For real.
Unaona kenye boys anasema hadi mimi nimekuwa kwa hiyo situation na these things really hurts by the way. Unaweza kuwa ile like wewe ni msee maybe hujakuwa ukidate alafu umesema like umeona udem, then you're like mimi nimeona udem, at least naweza taka kuwa na future with this girl. So namwambia like no matter what, whatever happens, no matter how we quarrel, mimi nita stick to her hapo around. Alafu sasa unapata relationship ikianzanga inakuanga na ile like you guys mko na same same energy, but inafikanga place energy inaanza kupungua, unaona? So like unajua pia mademu huwa understand. Unajua unaweza pata like your boy is trying everything, lakini unaona mtu mwingine ni better kumshinda, unaona? So ndio kitu unapatangana. Unaona hata boy anasema sasa kama what's love like uko kwa relationship lakini una feel like you are tortured, unaona?
Acha ni open up kwako shit fulani kuhusu dem. Kwa tumetulia tu hivi, si ndio? Mimi nilikuwa na WhatsApp ya dem kwa simu yangu. So like tulia, tulia
Hey! Tunataka watu kama hao.
Ah, ya nini bana, unataka
ni bonge.
Eh,
ukufe? You just
Tulia,
unajua vitu gani?
want to die.
tulia ni bonge.
Eh, eh.
Ndalia kwa hii podcast.
Wacheki, tulia kwanza, tulia kwanza.
Wacha ongea, wacha tulia, tulia.
Wacha alie.
Wacha nimpe lesson kabla usirudie tena.
Eh, eh,
Msichana hata kama ana password kwa simu, akiweka simu kwa meza, iangalie hivi, alafu uone ni black mamba, impanue hivi mdomo hivi.
eh, eh, eh.
Usiguze, utadedi.
Usikie.
Eh, ongea basi.
Ilikuwa real. Nakwambia ile ilikuwa relationship, ile ilikuwa mapenzi.
Mm.
So,
Ai, enyewe ni real.
Who is that girl? Eh, eh.
bana unakaa hivyo unatulia hivi, Amana na text hey dear.
Mhm.
Unaona? Like normal thing tu. Akajibu hey too. Then mimi nikamuuliza, juu sasa ina imenipain, nikamuuliza huyu ni nani?
Mhm.
Akaniambia ni mwalimu wake wa high school. Unaona?
She was hitting on her.
Ya, hiyo ya. Hayo ni sawa.
So sikie.
Uh-huh.
Mimi kumuuliza ni mwalimu wako wa high school na mbona unakuita dear na mimi na uka reply ati as long as mimi sijamuita, yeye ndiye ameniita, mimi sijamuita.
Mhm. Mhm.
Ningekuwa
Alikujibu sawa, alikujibu sawa. Hapo na yeye naweza msupport, endelee.
ni sawa, wewe msupport.
Uh-huh.
Then mi ikaniboa hadi nika o namba nikapigia huyo msee nikamwambia oya bro, kama una date wewe dem niambie nikuachie roho safi.
Mhm.
Hoja akaniambia ongea na dem yako, unaona?
Mhm.
So
Au hiyo si mwalimu wa high school.
Mhm.
ni mode wake reality, ni mode wake reality.
Tulia, tulia. Uh-huh. Mhm.
But sasa mimi na feeling like unaona ikifika part ile yenye dem umechoka umsee.
Mwambie.
Mimi na feel tu we ni show. Acha kuleta negativity yenye inafanya naanza kuchukia polepole ama unafanya nabaki na pain deep.
Yeah.
We amka tu niambie fanya aje.
Mhm.
Mi kuna point imefika.
Ndio hiyo. Sioni kama sioni na wewe.
Kuna feature fulani sioni na wewe na kuna mtu nimeona mahali anaweza make it with me.
Yeah.
Unaona?
Ndio hiyo.
Ile design itani pain but umeniambia ni good term.
Lakini yeah, nita accept, yeah. That
Sio ile juu after tumekosana na dem alafu sasa anaanza kuniambia mimi nilikuchoka kitambo. Ona, ungeniambia hiyo kitambo, umeniwestia time. Hiyo time bado mimi nafikiria nakufikiria, unaona?
time.
Nimekaa hivi nikilala nikifikiria napitia mapicha zangu na wewe.
Uh-huh.
Nilikuwa hadi na TikTok anajiita Miss Kid, unaniambia ni ulize uboy. Hadi kuna content kwa account ya boy ya ODM akishout nikimshout out.
Alafu unajua kitu kingine yenye mademo wajui, like kuna wale maboy, boy anaweza kuwa amekupenda
Yani
Peani huyu jamaa tishu.
lakini sasa
Nitalia kwa hii. Ai.
Kuna ile mademu wajuangi, kuna ile point yenye boy anaweza kuwa amekupenda lakini huyo boy hawezi onyesha, unaona, juu ana feel pia ukikuonyesha you will use that against him.
Wa.
Juu by the way maboy pia wakiamua kupenda, maboy huwa wanapenda. Sasa unapata dem value hiyo. So ni ile tu dem at least you need to be considerate. Like kuna vitu tu vingine unafaa unaona hii this bag is
Unaona mimi mdomo ni ya Wakadinali, roho ni ya Jay Melody.
Inakuanga tu hivyo.
ndio hiyo.
Mimi naweza ambia tu mademu, unaona huyo boy wako ajifanya gangster. Like kwa maboys, unaona huyo best wako anakaanga gangster ati unasema ati oh boy ni mdead nini bro, kwa DM ya manzi yake, oh jamani sungura.
Yeah, people do see.
Anaongea pole pole bana. Hiyo kushout mnashoutingi mkiwa kwa mbogi.
You are humble.
Ai, huko nje aongee hivyo. Hey baby, nimekosea wapi? I'm sorry. Wewe ni kijana anakuambia huko hivyo, mimi siwezi simpia dem, better nilewe. Hawa kina Big Baba.
Lakini mimi sijaisema huwa si simp, mimi huwa na simp.
Unaona anaguruma hapa hivi.
Lakini chini ya maji.
Lakini
Wewe yako najua.
Lakini na simp with limit. Simp with limit.
hausimp sana. As in usisimp muonyeshe uko desperate.
Mimi nilifika hiyo point hadi nikapigia wazazi wake plus mandugu zake wakubwa, bro, huyu dem wananiambia bana,
Ataitumia.
So like if
ni mbaya, ni mbaya.
Dem yako.
by any chance sahi heaven ikupatie chance like urudishe time nyuma, time nyuma. Ukirudi nyuma ni kitu gani unaweza taka kuchange?
Kuchange. Mimi.
Mimi huyo
One thing about your life. Twende wewe sema yako useme hivyo hivyo.
kwa wewe dem, kwa story ya relationship ama
Kwa maisha nini unaweza taka kuchange?
Kwa maisha.
Yeah.
kwa maisha, mimi na feel tu nini, mimi na feel life yangu iko tu fiti. Ni ile kitu naweza tamani
Iko fit. Hakuna kitu unaweza taka kuchange.
tu kuchange ni na I wish huyo dem nilikuwa naye akani heartbreak singaimpata. Unaona?
Hiyo ni kitu unaweza taka kuchange.
Juu nilimpenda.
So if tunaweza travel back to time, hiyo ndio kitu unaweza change tu peke yake.
Singaimdate, ningebaki tu kuwa ule mimi wa kitambo juu alifanya nikapenda, then akafanya hiyo pain ikabaki. Unaona? Then another thing maybe ni I wish tu uko nyuma before nizaliwe mkoro wangu angekuwa that able. Sasa ningekuwa naishi life fit. Yo mama, big up bana.
Aha. Tukuje kwako. So by any chance sahi to travel back in time, what's that one thing yenye unaweza wish you change?
Ni change.
Sema ungenipata mapema.
Hapana.
Mtaki.
Sikutaki.
Ai! Mnivunje, chukueni yenye imebaki.
About mapenzi ama
Nataka kulewa.
Anything yeah, kwa life yenye unaweza taka tu change.
kwa life. Nirudishe sister yangu akuwe alive.
Yeah, iza.
Hivyo tu. We Big Baba, nini unaweza taka uchange?
Mimi hakuna shit. Au ngoja, acha niulize. Ukichange unarudi tena mbele in time?
Si ndio una change hiyo kitu alafu unarudi mbele una continue your life.
Though mimi na feel venye life yangu iko sahi ni through consequences nimepitia in the past. So mimi siwezi sema nataka kuchange anything in my past. Ziko tu hivyo, ziko hivyo for a reason. Zibaki tu hivyo, ni life lessons zangu. Ma mistakes nimefanya zimenifunza kurekebisha in the future.
Yeah. That's true.
Ma heartbreak nimekula zimenifunza nisipende sana.
Hiyo part pia ni muhimu.
So unaona? Ikwe life flow tu venye iko.
So yeah, wanasema we learn from our mistakes.
Mi siwezi change. Although kitu naweza change labda. There's one person I really naisikianga vibaya. There's a girl, the first girl I ever dated nikiwa primary. Kwa date hiyo time ya adole class 6, class 6. Ai manze, sasa unajua ile ukimaliza class 8 hiyo conversation inapunguanga, kila msee ako high school, mimi niko high school Western, yako high school uko hivyo kwa wajaka wajaka. But sasa tunakutananga mara moja moja holiday jiji. Hivyo tu ikafika point tukaacha kuongea, I think ni hiyo change manamba. Nikakuja nikasikia after one year after amededi, that amededi.
Oh, baby.
Hiyo kitu na feelingi ni hiyo conversation yangu na Odema ingewaisha. Cause that before I ended she really went through a lot. Alikufa juu ya cancer.
Baby.
Hiyo tu ndio kitu naweza.
So mimi naweza sema personally sina kitu naweza taka kuchange, but naweza taka ni travel past time, niende mbele, unaona? Ile like kama ilikuwa niomoke, sasa ni make sure nimeomoka karibu, nimeomoka karibu. Juu unajua pia miaka inaenda, mokoro anazeeka.
Na huyu jamaa anaanza kuweka vitu za nguvu.
Kijana uko 24.
Unaona? Miaka bro, unajua hakunanga feeling fit ile kuomoka at this younger age, ujue life ni nini.
Kijana uko 24 saizi bado.
Wewe unajua unaweza prefer uomoke if you are old, uko na 70 years, na that's when unaomoka mse.
Nikifanya nini?
So pia mse obvious kila mtu ako na dream ya kuomoka mapema. Unataka ujue raha ni nini. Life yenye hujaishi unataka kuishi hiyo life, si ndio?
Pia hata uko na hiyo dream, so nataka uamke mapema. Sasa ukipatiwa 1 million right now, though ni pesa kidogo, lakini ukipatiwa 1 million shillings right now, unaweza ifanyia nini?
Nianze business.
Business gani?
1 million mine. Wa.
Nianze business.
Naita kwanza tu huyo mama namwambia shamba gani ulitaka kujenga? Tu nyumba. Wa.
Unafikiri 1 million ni pesa mingi? That's a little.
Naweza jenga lakini
Nashangaa huyu jamaa anataka kujenga nyumba gani?
Ya madhe, nimesema ya mama, mama ako 50 something, haitakaa sana.
Okay, like as in
Nyumba tu.
Invest. As in Invest kwa kitu ita generate hiyo pesa, itaendelea tu kuleta hiyo pesa.
Invest kwa kitu itakutengeneza. Ndio hiyo.
And ujenge.
So nisijenge mamangu kwanza.
Ungesema hata ununue shamba uweke hata plot.
As in sema labda Okay, una invest kidogo, then una upgrade hiyo si nyumba
Sasa
Yeah.
yako na si ati unajenga.
ni upgrade ya matope jameni. Acha tu nimjengee noma.
Una upgrade, imagine una upgrade. Una upgrade nyumba ya matope tena inakuwa nyingine ngori.
Like, do you guys think like if your dad and your mom wanagombana, do you think si hao ndio wanaumia, nyinyi watoto ndio mnabaki end up being suffering? Nyinyi kama watoto.
Obvious watoto ndio mnaumia.
So watoto ndio wanaumia.
Watoto ndio wanaumia.
Unapata kuna family zingine.
Nataka kuchangia.
Okay, kuna family zingine zenyewe unasikia madhe sijui ako wapi, then mzee sijui ako wapi. But si ati ni job.
Ni mimi ndio hiyo familia, wacha kuongelea mbali bwana.
Ah, sasa okay, naitumia tu example.
Mnataka kunivunja vunja hapa hivi.
Ah. Sasa unaona inabaki tu
Ni mad lakini usijaribu. Kama hujapata hiyo love both ni mbaya.
But mi huwa naona if like maybe your parents are having argument nini nini, wacha tu argument yao ikue yao huko, but wasikuwe wana involve pia watoto juu mistakes zenye wanafanya, unapata si hao wanaumia, unaona?
Hiyo ni yao.
Lakini sasa watoto these things inaenda kuja kuhurt watoto. The same way pia mi naona pia wazazi kitu yenye wanafaa rectify, like they need to learn how to balance. Unaona, mzazi siku ile at a point like anapendelea mtoto mwingine sana kushinda mwingine.
But mimi na feel
Last born, wewe ni last born ama first born?
Unaona, siusikie.
kijana ni lazima. Ona, mimi na feel, ona Caspian, kitu mimi na feel ni hiyo generation yao walishazaliwa hivyo na wakakuwa hivyo.
Unaona? Ndio hiyo.
Sisi generation yetu ni to change.
Ndio hiyo. Alafu najua no one, hata kama
Unaona?
Marriage ubamba mafala.
wewe ni first born, hakuna mtu anataka kusuffer kwa hii maisha. Ati ona, sikia.
Marriage ubamba mafala.
Hakuna, hata kama wewe ni first born, hakuna mtu anataka kusuffer kwa hii life, si ndio? Kila mtu as long as uko na wazazi, inafaa tuone like this my parents at least ana make effort. Unajua mzazi sio lazima make effort ati by kukupea do. Kuna ile tu mzazi anakuita na kupea advice anakuambia, yo wewe ni mkubwa, you need to do this, do this. Unaona?
Ndio maana nimekwambia wewe ni last
No, wewe ni last born bro. Lazima tu mzazi, wacha nikwambie, kama utaki,
Usilie, wewe ni last born lakini.
unaona bro, kama mzazi hataki kukunini, hataki kukusupport, Una expect watu wa nje watakusupport? Though watu wa nje wana support.
Wewe mbona unataka una expect support kutoka kwa watu wa nje?
Hiyo part ndo nimetaka kuongelea. Ona Caspian, mimi kwetu nimejua nimezaliwa solo. Kwa mokoro, sina bro, sina sister, niko solo. So niko kwa ile fact ya usitegemea wasee wa nje.
Yeah.
Mimi naishi na mokoro, nilitoka na mokoro solo. Na mimi naweza kuambia niko na other part of my family yenye iko so able deadly sana. Unaona? Mimi ningetaka hata kuishi life ya kipunk. Ni ile nikipiga simu niko sure anaweza support deadly, but ile design mimi nasema ni usiseme ati unataka watu wa kusupport. As long as one of your parent ama both of your parents wako na wewe na wanakusikizanga ama wanaweza kusaidia penye wanaweza, shikilia na hapo ni upambane. Au wazee wa nje hata kuwa beshte yako damu, hata kama anakuokoleanga aje, usi expect akusupport daily.
That's true.
Usiai.
Like mtu tu ajijue, no whatever you want in this life, like nothing comes easy, si ndio? Lazima msee usafi. Hadi wewe ukitaka mshori fulani lazima tu msee. Kama yule mtu atakuweka.
Lakini hapo kwa ngoja, hapo kwa kusuffer na maboy to invest on ourselves.
Mimi na feel hivyo.
Yeah. Usikuwa unasafa na unataka ku like unataka ku please them.
Uko tu na sahani tu ya 15 50 50 55.
Ni uje uboy, mbona unamficha? Ni huyu kijana, tutakuja tu kwako kijana, kwa tuna masahani za mabati, tushindana ni nini?
Nunua hata sahani ya 50 bob.
Unajua?
Kuna tu dazani ya 1200 chapa hapo kwa nyumba ututishie.
Unasikia? One thing yenye nimeaccept kwa hii maisha.
Unatumia
Like
Ni kukuwa na sahani ya
sahani ya mabati.
sikia, yes niko nayo, but one thing nimeaccept kwa hii maisha, you don't need to force things.
mabati.
Unaona? Some connection will just flow.
Sasa
Unaona bro?
Connection ya kupata sahani, ona.
connection na sahani.
Ona toka hapa hivi ndio ununue sahani huko nje. Unataka connection kununua sahani mzee.
Sikia. Kitu moja najua, unaona? Naambiwanga hivi. Usiaitaka kujua mtu ako na kitu, wewe unataka ku have that thing. Unaona? Peleka, sikia.
Hiyo ni sahani tunaongelea.
Tulishe the basic thing, kijana
Unakulia kwa sufuria.
Hata nikikulia, wacha nikwambie.
anaitetea ni kama ni gari.
Hata nikikulia kwa sufuria bro, haimaanishi hata kwa dustbin bro, as long as uko mzima na everything. So that's nakwambia kila kitu unapeleka life pole pole. Unaona? Usitaki kuishi life yenye unajua we hauwezi.
Hata kama sasa kununua sahani
Unaona? So well, let me tell you,
Big
uwezi.
nakupeleka vizuri bro, sikia.
Baba, Big Baba ni last born.
Sikia. Sio ati last born bro.
Iko tu sawa, ni last born.
Unaona?
Kununua sahani.
Unaona? Sasa kama unaona kununua ndio shida. Unaona Big Baba? Mbona usininunulie? Nitumie hiyo so.
Nikununulie aje?
Nitumie hiyo so. So bas, that's why nakwambia kama huwezi ninunulia.
Kijana, ulisema nakula nini 24?
Smoky 24 na una sahani kwa nyumba.
Smoky 24 una sahani ya 15 bob.
Ndio nakwambia bro. Unaona?
Nunua hata siku hizi wanauza sahani mtumba.
Eh, kuna mzee anatembeza tu hapo sahani za melanin.
Unaona? Kitu hujui ndio nakwambia peleka maisha pole pole. Pole pole. Usiai kuwa na ile pressure at this. Unaona mimi sasa nakwambia siwezi fanya kitu kubamba mtu. Siwezi fanya kitu kubamba boy. Like I'll do whatever mimi naona is right.
Hatujataka utubambe. Pia sisi tunataka ugrow.
Sio kugrow. Nitagrow na pesa yangu.
Hiyo ndio bro code.
Unaona?
Asi tunakusaidia ugrow, basi tutakuchangia sahani.
Nitasikia. No. Nitagrow na pesa yangu.
Asi mamoja tukikuja tuseme tunataka tukule, tutakulia wapi?
Na pesa yangu. Kulia si kwa sufuria. Kama mko comfortable, mtafute place mnaweza kulia. Mtakulia kwa sufuria.
Eh, wewe sasa si bro bwana.
Kwani bro mnataka mimi niwe masani nikuje ni wa please?
Tukuje kwako kuanze kuomba maplate.
Hey, bro, hata siombangi. Kama sina kitu then mimi ule msemo mwenye kama sina kitu huwa siombi. Ni ile msemo mwenye nikikuwa na shida like I fight my own battles, unaona?
Eh, niko na ringtone weird lakini singekubali msikie.
Unaona? Mimi ni msemo mwenye I fight my own battles. Like niko na shida siwezi hata ambia mtu. Juu mbona niambie mtu na kuja unaambia mtu then mtu anaenda kukutangaza.
Kiasi na shoot.
Unaona? Anakuambia kama angekuwa mimi haungefika hapo. That's why nasemanga every progress na make na kwanga mtu solo. Sitaki ile like msee akishakusaidia kitu anakuja kusema unaona penye umefika hapo Caspian, kama angekuwa mimi haungefika hapo.
Lakini hiyo aspect hai relate kwa sahani.
Unaona? Ni same same thing ndio nakwambia.
Hadi mimi na feel hivyo. Lakini umeitumia story mrefu kuisupport lakini sawa.
Unaona? Sio story mrefu. My reasons are valid. Unaona? Siwezi nunua sahani nataka kuja kwa please.
Hataki utu please.
But unaona hii shit ingekuwa ni kitu kama mattress hivi, ningekuwa bana sana umeitetea ni kitu ya 15. Nyamaza tu sema nanunua kesho jamani. Unaifanya na kazi story mrefu.
In short, hakuna kitu
Unajua kitu ya kuplease watu ni kitu kununua kitu kama fridge.
Eh, kijana ona, si tumefika
Sijui ati gas cooker.
Unaona?
kwa kijana ako na TV. Unatufanyia nini? Si ununue sahani, mbona unatuplease?
Mimi sina TV. Hiyo unajua aje nimeomba?
Tumesema uombangi.
Ni ya manzi yangu maybe alinunua keka hapo.
Na sasa si umwambie mtu tusinunue TV tununue sahani.
Eh.
Hata pia the guy you are dating pia saa zingine anafaa kusaidia kugrow. Ndio maana nakwambia kama uko na manzi na unaona tu ni kama ugrow, you're dating the wrong guy.
Umepiga miezi 2 bado. Ona miezi 2 bado vitu zilikuwa kwa nyumba ni zile zile ona. Jaribu kutafuta new thing.
Unajua?
Explore. You are stepping in the
Tembea tu.
Unaona?
wrong hole.
Kila mtu anajua like kila mtu anakuwa na plan yake. Unaona? Sasa nakwambia hawezi force issue. Unaona? Hawezi niambia unataka ninunue sahani na mimi mwenyewe nalala njaa. Unaona? So heri nilale njaa na nikulie
Caspian ulali.
Njaa na smoke 24.
Caspian ulali njaa.
24. 24 si nimekula smoke 24 once peke yake. Na nunua
Lakini si ungekulanga moja moja, unalalaje njaa?
Sasa unalalaje njaa?
Bro, njaa iko. Ni ile tu siwezi ambia.
Hakuna.
Unajua mtu akiona huku nje anaona like yo this person ako sawa. Ni ile tu like you never huwa tuonyeshi weaknesses zetu. Hadi wewe niko sure kuna kitu wewe unaumianga lakini hutakingi kusema. Juu hawezi onyesha how weak you are.
Kutu makutu, kutu makutu, kutu makutu.
Unaona? No matter how weak someone is, kuna watu huwaonyeshi. Huyo msee anakuanga let me just chill. Let me just relax. Unaona? You don't need to show people like whatever you are going through. Unaona? Unatulia tu. Piga shughuli yako, piga mboga yako.
Ona.
Unajua Caspian ana explain story yote.
Jua sana.
Nisikuteke ati sahani.
Na ni sahani tunaongelea.
Sahani jamani.
Ona, Fei, nikuulize. Sasa wewe una date. For example, ulikuwa unatembea. Ona, usinifiche hii. Si hadi unaweza tembea tu kwa barabara na utamani tu boy ama labda umemmark.
As in no boy anakaa tu fit.
Jamaa.
Haujai mark mtu.
Uboy ananukia fit.
Ama anakaa tu poa, anakaa kufurahisha.
Najua mademu napenda boys wananukia fit, uboys ananukia fit.
Okay, ushaitembea tu, ushaikuwa okay, ushaicrushia tu boy yoyote.
Umesema hivyo hata mimi nanuka jasho, mwanaume ni kunuka jasho.
Si ati utamdate but umemcrushia tu.
Nukia fit man.
Ah, sawa, sasa mimi ndo huyu. Unatembea. Ah, iko hivyo. Ngoja niseme point yangu.
Check.
Unatembea tu then umecrushia boys, ndio?
Mhm.
So deep down kuna boy una date.
Mhm.
Unaona? But haumjui reality.
Ha?
Like haujui background ya boy mwenye una date. Like ni mtu mlipa labda umemdate mmepatana kwa shule bado hujaienda kwao, si ndio? So tulie.
Sawa.
Then huyu boy mwingine umemcrushia ulikutana naye tao tu other day. But ni ule mtu unajua mtu ukimcrushianga ni ule mwenye msemanga huyu akinikatia for sure nitakubali nitaingia box yake.
Asa unajua kuna kitu inaitwa destiny. Ukikrashia mtu, una scroll hivi FYP kidogo kidogo unakutana na account yake.
Inamleta. Eh.
Ai! Sio ni ule unaingia kwa account. Scroll, scroll.
Ona. So imagine una date boy then kuna mume crushia. So siku unapelekwa home
No.
na huyu boy wako sasa unapata ule boy ulikuwa umecrushia ni brother yako, ni brother yao boy, si ndio? Uma assume. But sasa but still crush haiwezi isha, si ndio? Kwa umecrushia mtu haiwezi isha.
Ah, crush hizi. Aha.
Then uko na huyu ni chali yako.
Maybe ukishagonga kwanza.
Ah, kuna dem aliniambia crushi hawezi date.
Wewe unaona makrashi.
Watu wagani wanakucrushia?
Manzi yako.
Mimi ni big double wangu akinikrashia najichukia tu, najichukia tu. So nilikuwa nauliza, sasa umeenda home, si ndio? Umefika home.